Niwakaribishe wote katika semina hizi ambazo ziko ukingoni katika hatua ya kuhitimishwa. Ni semina ambazo zimedumu kwa siku 21 tukijifunza ukuu wa Mungu na namna Mungu anavyohitaji tuendelee kumcha yeye. Jana tulikuwa na somo zuri sana, somo ambalo lililetwa na mwinjilisti wetu na Daktari Alexander Moe, lililokuwa likihusiana na juu ya msingi wa ibada ya kumwabudu Mungu katika siku ya Sabato. Na tuliona namna ambavyo Sabato ni msingi imara na itaendelea kutukuzwa hapa duniani na mwisho itahitimishwa juu mbinguni. Na daktari na mwinjilisti Moe alitukumbusha sana kwamba Sabato haikuwepo kwa ajili ya Wayahudi peke yao, bali kwa ajili ya watu wote. Lakini pia alitupitisha katika mistari ya kibibilia kuonyesha kwamba Sabato haikuwa mali ya mwanadamu, ni mali ya Mungu, na Mungu anaendelea kuwaonyesha watu uthamani wa Sabato, waendelee kuitunza, na mwisho neno la Mungu litakapokuwa likishinda, waaminifu walioitunza Sabato kwa uaminifu waweze kushinda pamoja na neno la Mungu. Kwa hiyo masaa haya katika mfululizo wa vipindi vyetu vya neno la Mungu, ninakualika katika kipindi hiki kinachohusiana chenye somo linalosema kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu. Kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu. Kwamba Mungu alipoiumba dunia hii aliweka kalenda namna gani wakazi wa dunia watakavyohusika katika swala la kumwabudu. Hakuna ambaye katika dunia hii hana hisia za kuabudu. Kila mtu ana nafasi ya kumwabudu Mungu, hasa katika kipindi hiki cha mwisho. Kila mtu anapaswa amwabudu Mungu tena katika roho na kweli. Kwa hiyo katika asubuhi hii nzuri tuna kila sababu ya kujifunza juu ya kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu. Mungu anayo kalenda inayoongoza watu wote katika hatua ya kumwabudu watu wote. Na hii Sabato ipo ili watu waweze kumwabudu Mungu. Lakini tunaona katikati ya safari kuna kuweko na kubadilishwa kwa Sabato. Na tutajifunza nani aliyeibadilisha Sabato kutoka katika siku ya ibada ya Sabato kwenda siku nyingine ambazo sio mpango wa Mungu. Katika Danieli sura ya 7 na ile fungu la 25, Mungu anatuelekeza mambo muhimu. Nabii wa Mungu alielekezwa katika tukio la kubadilishwa kwa Sabato. Nabii wa Mungu alionyeshwa tukio hili Yohana. Danieli sura ya 7 fungu la 25. Msomaji kama umefika, twende pamoja.
Ni ukurasa wa Biblia wa 931, nasoma.
Ndiyo.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Naye ndiyo Naye ataazimu kubadili majira na nini?
Na sheria.
Kitu cha kwanza, hebu rudia tuone namba 1, anabadilisha nini?
Naye atanena maneno kinyume chake na aliye juu.
Mpango wa shetani katika hatua ya kubadilisha siku ya kusali, alichoanza nacho ni kupingana na Mungu, na Biblia inasema atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
Aliye juu.
Juu, ndio.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake.
Namba 2, wote watakaoshindwa kumsikiliza hatawazoofisha, na miongoni mwao wakiwemo watakatifu wa Mungu. Namba 3,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Lakini jambo la tatu, shetani ataazimu kubadili nini? Ataazimu kubadili kitu gani?
Sheria.
Moja, ataazimu kubadili sheria. Mbili, ataazimu kubadili nini?
Majira
Majira. Tatu, wakati. Sasa huu ndio mpango ambao shetani anao katika siku za mwisho, na kila mmoja wetu lazima aelewe hivyo kwamba shetani ana mpango wa kuhakikisha watu hawamwabudu Mungu katika siku ya Sabato. Ni mpango wake, maana maandiko yako wazi na yanasema atanena maneno, cha kwanza kinyume cha Mungu. Mbili, atahakikisha ambao wote hawataki kuacha kuabudu siku ya Sabato atawadhoofisha. Atahakikisha anawadhoofisha. Lakini tatu, ataazimu kubadili majira na sheria na wakati atabadili. Ndiyo mpango ambao shetani alio nao wa miaka mingi, na amebahatika kulifaulu hili katika vichwa vya watu. Unajua sasa hivi shetani kazi aliyo nayo kubwa ni kutega mabomu katika vichwa vya watu, ili watu wasijue mpango wa Mungu katika swala la kumwabudu, wasijue. Na wanaposhindwa kujua matokeo yake, watakuwa miongoni mwa safari ya kwenda jehanamu ambayo shetani kwa muda mrefu ameshaitengeneza. Ukitaka kujua kwamba watu shetani ameshawamaliza, leo wako watu wanaamini kuwa siku inaingia saa 6 usiku. Mpango wake kama alivyoahidi, hatabadili majira na nini na sheria.
na sheria.
Na shetani alipoanza mpango wa kubadili swala la ibada kutoka siku ya Sabato kwenda siku nyingine, cha kwanza alianza kubadili masaa. Masaa ndicho alichoanza nacho, na hakuna mtu anayeweza kubadilisha masaa alafu wiki, mwezi, mwaka zikabaki ziko sawa sawa. Ukishabadilisha masaa tu umemaliza kila kitu. Utabadilisha miezi, utabadilisha miaka na kila kitu kitabadilika. Kwa hiyo shetani alichoanza nacho kubadilisha ni saa, ndicho alichocheza nacho kubadilisha majira ya kumwabudu Mungu. Akaanza na saa. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza, tutaanza na fungu la 5. Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo shetani alianza na saa. Unajua leo watu mpaka na maprofesa wanaamini kuwa siku inaingia saa 6 usiku. Hadi maprofesa. Mtu ana PhD yake anaamini siku inaingia saa 6 usiku. Lakini katika kalenda ya Mungu tutaona siku inaingia saa ngapi katika mpango wa Mungu. Soma Mwanzo sura ya kwanza, tuanzie fungu la 5.
Ni ukurasa wa kwanza wa Biblia.
Ndiyo,
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Unaona, ikawa
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja moja.
jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Soma fungu la 8. Hiyo ni siku ya kwanza.
Mungu akaliita lile anga mbingu.
Ndiyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
13, Mwanzo hapo hapo 1:13.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mwanzo 1:23. Ndiyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Mpango wa Mungu huo. Haujasikia saa 6 usiku. 31, Mwanzo 1:31.
31 nasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Kuwa tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Unaona, Mungu akaona kila kitu ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo Mungu Hana mpango wa siku kuingia saa 6 usiku. Huo ni mpango wa ulimwengu. Na wakati mtumishi wa Mungu Yohana anaonyeshwa juu ya kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu, msimamizi wake alimjua kabisa na alionyeshwa msimamizi wake mkuu akiwa ni Shetani. Shetani ndiyo amehusika kwa 100% kubadilisha siku ya ibada kutoka siku ya Sabato kwenda siku nyingine, na anao mawakala ikiwa ni pamoja na falme za dunia. Wako viongozi ambao wako katika ulimwengu huu kama wafalme, wamehusika katika swala la kubadilisha kalenda ya Mungu. Swala gumu sana, swala gumu sana. Mungu anahitaji watoto wake wajifunze namna ya kumheshimu na kumwabudu, maana kila mtu Mungu ameweka utashi wa kumwabudu. Na ndio maana watu wakishindwa kumwabudu Mungu wanaabudu hata mawe, hata miti, hata wanyama. Mtu anaabudu kwa sababu ndani yake Mungu ameweka elementi za kumwabudu kila mtu, na hakuna katika dunia hii asiyeabudu. Wote wanaabudu. Kama muabudu Mungu wa mbinguni, utamwabudu Mungu wa dunia hii. Kama muabudu Mungu ndani ya kanisa, utamwabudu Mungu asiyejulikana kwenye miti, kwenye mawe na kadhalika. Watu wanaabudu mpaka mito, wameenda mbali sana. Yohana 11. Yohana 11 fungu la 9. Yohana 11 na lile fungu la 9, Biblia inatueleza juu ya kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu. Huu mpango shetani anao muda mrefu sana, lakini hataendelea sana, maana Yesu atarudi sio muda mrefu katika mawingu ya mbinguni. Soma twende kama umefika Yohana 11:9.
Ukurasa wa Biblia 106. 11 mstari wa 9 anasema, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Ndiyo. Yesu akajibu, Saa za mchana sio 12?
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
Hajikwai, kwa sababu anaiona nuru ya nini?
Ya ulimwengu huu.
Ya ulimwengu. Kwa hiyo hata mbingu zinatambua masaa, na shetani alipokuja akacheza na saa, tengua saa, akawaongoza watu katika saa kwamba sasa siku haitaingia jioni, itakuwa inaingia saa 6 usiku. Na ndio maana Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote wanaamini kuwa Sabato inaanza jua linapofanyaje? Linapozama, kuchwa kwa jua, na inaisha Sabato jua linapozama tena. Ndio mpango wa Mungu huo, sio katikati hapo. Kanisa la Mungu haliwezi kumfuata shetani katika maisha, haliwezi katika swala la ibada, haliwezi. Makanisa mengine yatamfuata shetani, lakini sio kanisa la Mungu. Kwa hiyo saa za mchana ni saa 10 na ngapi? 12, kama Yohana anavyoripoti katika Yohana 11:9. Kwa hiyo siku ina masaa mangapi? Siku ina masaa mangapi? 12. Kama mchana ni masaa 12 na usiku masaa 12, kwa hiyo siku ina masaa 24. Masaa 24. Kwa hiyo Yohana yeye aliongelea tu masaa ya mchana, lakini wapo manabii wengine wameongelea masaa ya usiku 12 kwa 12, 24. Sasa hii 24 hebu itunze kichwani, tembea nayo, tutaiona kule mbele. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 5 na ile fungu la 23, pia nabii wa Mungu atatuambia juu ya ishu ya kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu. Yeremia sura ya 5 na ile fungu la 23.
Ukurasa wa Biblia wa 797.
Ndiyo.
Yeremia 5 mstari wa 23 nasoma.
Anasemaje?
Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi.
Hawa watu wakazi wa dunia walio chini ya bendera ya shetani wana nini?
Wana moyo wa kuasi.
Wana moyo wa kuasi Na ukaidi.
na ukaidi. Wameasi.
Wameasi.
Wamewekwa
Wamekwenda zao.
Wamekwenda zao.
Yaani walipoasi wakaenda zao. Neno la Mungu liko wazi. Watu wanashindwa kufuatilia mpango wa Mungu wa ibada, kwamba ibada inapaswa ianze saa ngapi na kuisha saa ngapi. Maana sio siku zote ni za ibada. Iko ibada ya Mungu kati kati ya siku sita, iko ibada ya nani? Ya Mungu. Katikati ya siku saba za wiki iko ibada ya Mungu. Na ndio maana tumesoma siku sita ambazo Mungu ametupa sisi kuweza kufanya kazi. Kuweza kufanya kazi. Na ile ya saba ni ya kwake, aliitenga. Mwanzo 2 fungu la kwanza. Zile sita, siku sita zile za kwanza tulizoziona zote zimetumika katika kazi ya Mungu alivyokuwa akifanya kazi, akiumba. Lakini ile ya saba Biblia inasemaje? Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la tatu.
Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la tatu ni ukurasa wa pili wa Biblia.
Ndiyo, soma kama umefika.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Ndiyo.
Akastarehe.
Akastarehe.
Siku ya saba.
Akastarehe siku ya saba.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyokuwa akifanya. Sio kwa sababu alichoka, anakwenda na ratiba ya siku za ibada. Ndiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Akaitakasa.
Akaitakasa.
Kwa sababu katika siku hiyo
Hiyo siku imebarikiwa.
Mungu alistarehe.
Alafu akaitakasa. Na ndio maana Mungu akastarehe katika siku hiyo.
Akastarehe.
Siku ya saba. Cheza na vitu vyote, usicheze na siku ya saba. Sahau mwezi hata na mwaka, usisahau siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema katika siku hiyo Mungu akaacha kufanya kazi zake zote. Kuna watu wanasahau hata siku. Inafika siku hata ya Ijumaa anaanza kuuliza, hivi leo ni siku gani? Unachengana na mfumo wa Mungu wa ibada ya Sabato. Kwa sababu kama ukisahau siku, utasahau hata swala la kumwabudu Mungu. Ni kosa sana kutotembea na siku katika akili yako. Ni kosa sana. Kwa hiyo majeshi yote ya mbinguni katika siku hiyo yakapumzika, Yesu akiwa kiongozi. Kwa hiyo swala la kubadilishwa kwa kalenda ya Mungu, Shetani ndiyo msimamizi. Wengine ni vibaraka tu. Shetani ndiyo msimamizi. Na anahakikisha wale wote watakaoendelea kutunza ibada ya siku ya Sabato, kama Danieli 7:25 alivyotuambia, wengi atajitahidi kuwadhoofisha ili wasiheshimu siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku ya Sabato ndiyo dili. Siku ya Sabato ndiyo ibada. Yaani ni jambo la kusikitisha, eti ndani ya wiki moja, ndani ya siku saba, eti ziwemo siku tatu za kumwabudu Mungu. Ni jambo ambalo haliwezekani wapi na wapi. Yaani ndani ya siku tatu, ndani ya siku tatu ziwemo, ndani ya siku saba za wiki ziwemo siku tatu za kumwabudu Mungu. Ni jambo ambalo hakuna. Ndani ya siku saba tumeona kuna siku moja tu ya kumwabudu Mungu, tena sio nyingine, ni siku ya ibada ya nini? Ya Sabato. Ya Sabato. Katika hili wako watumishi wa Mungu watatuambia na wao wanalionaje hili. Nabii wa Mungu Luka naye atatuambia katika Luka 24 fungu la kwanza. Luka naye atatuambia katika wakati wake, je, yeye aliitunza Sabato au hakuitunza? Nabii huyu. Maana hata Biblia inasema tumejengwa juu ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu, uliza manabii, uliza mitume, na wao waseme jinsi walivyosafiri. Je, walikuwa hawaitunzi siku ya ibada ya Sabato? Na waliitunza ikiwa ni siku ipi?
Soma kama umefika mtumishi.
Ukurasa wa Biblia wa 90.
Soma twende.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari.
Wakaenda kaburini. Ndiyo. Aha. Siku ya ngapi?
Ya kwanza ya juma.
Umeona? Hiyo inatuonyesha wakati Yesu anakufa hapa duniani, alikufa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato alikuwa wapi? Kaburini. Ni kwa nini alikufa Ijumaa na ni kwa nini Jumamosi yawe kaburini na kwa nini Jumapili afufuke? Inaonyesha kwamba Yesu alikufa siku ya maandalio ya Sabato, maana Sabato ilikuwa inakaribia, na alizikwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Sabato ilimkuta ndani ya kaburi akiwa amepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hili ni onyo kwa Waadventista ambao wamesha qualify katika swala hili na bado wanasafiri na siku za Sabato. Kama hakuna dharura kwamba unaenda kuhubiri neno la Mungu, kwamba kuna shida kubwa sana, hakuna Sabato, hakuna sababu ya kusafiri na siku ya ibada ya Sabato. Maana hata Yesu katika siku hiyo alipumzika. Mbingu ziliongoza hata wale wauaji katika saa hiyo hawa wamepumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wale wanaorubaruba wanaendaenda tu siku ya Sabato eti ndiyo siku ya kwenda kwenye masherehe. Siku ya Sabato eti ndiyo siku ya kwenda kutembelea ndugu na jamaa mliopotezana miaka iliyopita. Siku ya Sabato ni siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndiyo mpango wa Mungu huo. Kwa hiyo Luka na yeye amesema wazi kwamba siku ya kwanza ya juma, Jumapili, ndiyo siku Yesu aliyofufuka. Hebu tumuulize na Mathayo, yeye anasemaje? Mathayo 28 fungu la kwanza.
Ukurasa wa Biblia wa 34 nasoma.
Ndiyo, inasemaje?
Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Mariamu Magdalena ndiyo
Na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingilisha lile jiwe, akalikalia.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Ndiyo.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Kama theluji. Kwa hiyo hata Sabato ilipokwisha,
Kwisha kupambazuka
ikipambazuka siku ya kwanza ya nini?
ya juma.
Ya juma. Yesu amekufa Ijumaa, Jumamosi yuko kaburini amepumzika, na Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na wenzake wanaenda kwa kaburi, wanakuta Yesu amefufuka. Amefufuka. Kama ingekuwa siku ya Jumapili ni siku takatifu, Yesu asingefufuka. Singefufuka, maana alifufuka na kuanza sasa kufanya yaliyosalia. Kufanya yaliyosalia katika mpango wa kazi ya Mungu. Ndipo akaanza masafari ya kwenda huku na kule. Tena anawaambia hata wale wanafunzi wake, anawaambia tukutane sehemu fulani. Siku ya Sabato sio ya kutembea tembea, kuzurula zurula. Siku ya Sabato ni siku ya kupumzika kama Mwokozi alivyofanya. Marko 16:1.
Ni ukurasa wa Biblia wa 34.
Naye atatuambia hawa wote walikuwepo wakati wa Yesu, walikuwepo. Walikuwepo wote hawa. Haya, twende.
Ni ukurasa wa Biblia 54 nasema hata Sabato ilipokwisha kupambazuka.
Soma. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka.
Samahani mwenyekiti, narudia. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndiyo. Wakanunua manukato waende kumpaka nani?
Yesu.
Yesu.
Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma.
Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma, ndiyo.
Wakaenda kaburini.
Wakaenda kaburini.
Jua lilipoanza kuchomoza.
Jua lilipokuwa linaanza kuchomoza.
Wakasemezana wao kwa wao.
Ndiyo.
Ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe?
Ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe
mlangoni pa kaburi?
Mlangoni pa kaburi. Hiyo ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo wapendwa, Mungu hajakosea. Aliyekosea ni shetani kubadilisha ratiba na mpango wa Mungu wa kalenda yake. Leo ziko kalenda ambazo zimechepusha watu wasiheshimu Sabato. Ziko kalenda nyingi sana. Ziko kalenda nyingi sana. Hebu tuangalie haraka haraka. Unajua leo watu wanadhani kwamba neno Sabato ni neno la mchezo mchezo. Sio neno la mchezo mchezo. Na ndio maana katika ishu ya kumwabudu Mungu tunahitaji kuwa makini na kalenda hii ambayo tunakwenda kuiona. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Zamani siku zilikuwa haziitwi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Zilikuwa ziitwi hivyo. Eti Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Hayo ni majina ya miungu tu ya kipagani yaliyopachikwa pale ili kalenda ieleweke. Lakini ukiangalia kalenda ya Mungu tangu huko nyuma, siku zilikuwa zinaitwaje? Esther 3:7. Esther 3:7. Kalenda ya Mungu siku zilikuwa zinaitwaje? Esther sura ya 3 na lile fungu la 7. Biblia itatuambia juu ya kalenda ya Mungu. Na ngoja nikwambie jambo fulani. Wako watu ambao wameshaifanya siku ya Sabato kuwa siku ya asubuhi tu. Yaani wewe utapishana na mbingu. Utapishana na mbingu. Wale waliozoea kuabudu siku ya Sabato, eti anaiabudu asubuhi tu kama ya hivi, akitoka mchana huu jumla, wewe hujaitunza Sabato. Sabato inatunzwa toka jioni hadi jioni. Hiyo ndiyo Sabato. Yaani kama wewe hauko katika mfumo huo, unatunza kitu kingine tu, wala sio Sabato. Sio Sabato. Wale ambao inafika sehemu Sabato inaingia, kuna kila sababu ya kufungua sasa vipindi vya ibada ya Sabato vianze kukaribisha utakatifu wa Mungu. Alafu wewe unarandaranda tu, unarandaranda tu ukisubiria siku ya Sabato tena saa 3 ndio uje, na wakati mwingine umechelewa. Wewe hautunzi Sabato, unatunza kitu kingine tu unakijua mwenyewe. Hiyo sio Sabato. Soma twende.
3:7 Esther, ukurasa wa Biblia 543 anasema,
siku zilikuwa zinaitwaje huko?
Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani. Mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero. Wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani.
Tumeona katika kalenda ya Mungu siku zinaitwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Kwa hiyo hatujaona Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hatujaiona. Tumeona tu siku ya kwanza ya tumeona. Lakini ukienda kwenye miezi na yenyewe hutakuta Januari, Februari, Machi, Aprili na kadhalika, hutaiona. Katika lugha ya kimbingu tangu kule Esther 3:7 anasema miezi ilikuwa inaitwa, hebu rudia, mwezi wa kwanza ulikuwa unaitwaje kwa Kiebrania?
Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani mwaka wa 12 Wa mfalme
Kwa Kiebrania. Mwezi wa kwanza ulikuwa unaitwa Nisani.
Nisani.
Leo Nisani ni magari. Lakini toka mwanzo miezi ilikuwa haitwi Januari. Hayo ni makorokoro tu na sio muda, yataisha muda wake. Itaisha muda wake. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tuchukue tahadhari kubwa. Wafalme wa Kwanza 6 fungu la kwanza hadi lile, anzia fungu la kwanza tu pale. Wafalme wa Kwanza 6 pale.
Wafalme wa Kwanza 6.
Ndiyo, tuone mwezi mwingine ulikuwa unaitwaje?
Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza.
Tutasoma tu miezi michache kwa mfano.
Mwenyekiti, naanza mstari wa kwanza.
Ndiyo,
ukurasa wa 380 nasema.
Ndiyo.
Ikawa katika mwaka wa 14.
Ndiyo.
Na 80.
Ndiyo.
Baada ya kutoka kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Katika nchi ya Misri.
Katika mwaka wa 4.
Katika mwaka wa 4
wa kutawala kwake Suleimani.
Ndiyo.
Juu ya Israeli.
Juu ya Israeli.
Katika mwezi wa Zivu.
Katika mwezi wa Zivu.
Ndiyo mwezi wa pili.
Ndiyo mwezi wa pili.
Akaanza kujenga nyumba ya Bwana.
Kwa hiyo mwezi wa pili unaitwaje?
Zivu.
Ndiyo. Sio Februari, haya ni makorokoro tu. Yameletwa katika kalenda ya yule nabii wa uongo. Ndiyo kalenda yake hiyo. Ndiyo kalenda yake hiyo. Hebu tuangalie mwezi mwingine kwa haraka haraka ili tuama hapo. Esther. Kitabu cha Esther 8:9. Mwezi mwingine kwa haraka haraka.
Esther 8:9.
Iko miezi yote 12.
Ukurasa wa Biblia wa 547 nasema, basi waandishi wa mfalme wakaitwa.
Ndiyo, Ndiyo.
Pale pale.
Ndiyo.
Siku ya 23.
Siku ya 23.
Mwezi wa 3.
Ndiyo mwezi wa ngapi?
Ndiyo mwezi wa Siwani.
Siwani. Kwa hiyo mwezi wa 3 kwa lugha ya kimbingu ilikuwa inaitwa
Siwani.
Basi. Kwa hiyo sio Machi, haya ni makorokoro tu. Mimi wanayaita makorokoro. Na kama watu tungeendelea kufata kalenda ya Mungu, leo kungekuwa hakuna utitiri wa madhehebu. Kusingekuweko na utitiri wa madhehebu. Utitiri wa madhehebu unatokana na watu kuacha mpango wa Mungu wa kumwabudu Mungu katika siku ya ibada ya Sabato. Katika siku ya ibada ya Sabato. Sasa haiwezekani ndani ya juma moja, wiki moja, eti ziweko siku tatu za kusali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakati tumesoma Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza na la tatu, anasema siku ya ibada ya Sabato ni moja, ni moja tu. Sio zaidi ya hapo. Sio zaidi ya hapo. Sio zaidi ya hapo. Tutaangalia katika kitabu kimoja kinaitwa Zakaria. Katika kitabu kimoja kinaitwa Zakaria. Tunakimbizana na muda kweli kweli. Au kiache kitabu cha Zakaria, kiache maana muda wetu unaenda. Twende tuone katika Biblia kwamba mwaka una siku ngapi? Mwezi una siku ngapi? Hapa hapa tutaangalia katika unabii wa siku za mwisho kuhusiana na kalenda ya Mungu kwamba mwaka una siku ngapi. Tuone, je, shetani hajabadilisha kulingana na unabii wa Biblia kwamba ataazimu kubadili majira na sheria na wakati, kwamba hata kuwa amebadili? Sasa tutaangalia kwa wepesi tuone kwamba je, mwaka una siku ngapi? Mwaka una siku ngapi? Katika kitabu kile cha Danieli, Tusome Ufunuo, tuanzie Ufunuo 13 fungu la 5. Tuanzie Ufunuo 13 fungu la 5. Sorry. Ufunuo 13 fungu la 5.
Ufunuo 13 fungu la 5. Inasema, ni ukurasa wa Biblia 264, fungu la 5 nasema, Naye akapewa kinywa, narudia, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Ndiyo. Miezi 40 na miwili.
Na miwili.
Sasa tunachotafuta mwaka una siku ngapi? Ndicho tunachotafuta. Maana kwa kalenda ya dunia wanasema mwaka una siku 365 na ngapi? Na robo. Sasa sisi tutaiuliza Biblia kwamba mwaka una siku ngapi? Tutaanza hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Sasa tuchukue kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 5, alafu tutagawa kwa Danieli 7:25. Si mmenielewa? Sihubiri hapa. Niko kwenye kufundisha. Tutachukua Ufunuo 13:5 alafu tugawe kwa Danieli 7:25. Sasa tuanze. Umeshachukua kalamu au simu yako? Tuanze. Haya, tuanze sasa na Ufunuo 13:5. Haya, soma sasa.
Ninasoma Ufunuo 13 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Naye akapewa kinywa
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake Miezi 42.
miezi 42.
Sasa andika 42. Andika 42. Hiyo aliyopewa kufanya kazi zake za upotevu miezi 42. Andika hapo. Alafu sasa tugawie. Haya, tuchukue na Danieli 7:25.
Danieli 7 mstari wa 25. Nasema, naye atanena maneno kinyume chake na aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndiyo.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu Na nusu wakati.
Kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Haya, tunaanza kwa wakati. Andika moja. Tayari unaweka alama ya kujumulisha. Nyakati mbili, andika mbili, weka alama ya kujumulisha, halafu kisha na nusu wakati, moja ya ngapi? Ya mbili. Haya, tayari. Tayari, moja jumulisha mbili jumulisha moja ya mbili. Tunachukua sasa. Tunachukua moja jumulisha mbili ni ngapi? Ni tatu. Tatu mara mbili ni ngapi? Sita. Sita ongeza moja ile ya juu nusu inakuwa saba. Sasa unaandika saba chini ya ngapi? Ya mbili. Hizo ni hesabu za sehemu. Umeshaandika? Haya. Kwa hiyo tunachukua 42 mara 7 chini ya 2, si ndio? Tayari kwa kanuni ya hesabu za sehemu, ya juu inashuka na ya chini inapanda. Kwa hiyo itakuwa 42 mara ngapi? Mara 2 chini ya ngapi? Ya 7. Tayari jawabu linakuja ngapi? Inakuja 12. Sawa? Inakuja 12. Sasa kama imekuja 12, kwa hiyo mwaka una miezi 12 kibibilia.
Haizidi hapo. Mwaka una miezi 12 kibibilia, haizidi hapo. Haizidi hapo. Haya, tutaenda tena. Tutaenda tena. Tutachukua katika kitabu kile cha Ufunuo tena 13. Sawa? Tutachukua katika kitabu kile cha Ufunuo 13. Au muda unaenda. Tuchukue tu kwa haraka haraka kwamba kama mwaka una siku 10, una miezi 12. Sawa? Miezi 12. Na kila mwezi una siku ngapi? Una siku ngapi? 30. Au mnataka tupuruvu na 30 hiyo inapatikanaje kibibilia? Haya, twende. Chukua Ufunuo 12:6.
Anasema hivi.
Msije mkasema kwamba mbona huku kwenye miezi tutajuaje kwamba mwezi kweli una siku 30 kibibilia? Chukua Ufunuo 12:6.
Ukurasa wa Biblia 263 anasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu.
Ndiyo.
Ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260.
Muda wa siku 1260. Hiyo ni Ufunuo 12:6. Andika hapo. 1260. Gawia. Gawia Ufunuo 13:5. Gawia Ufunuo 13:5. Soma Ufunuo
13:5 nasema. Naye akapewa kinywa chake akanena maneno makuu ya makufuru.
Ndiyo.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Miezi 42. Kwa hiyo siku 1260 gawia miezi 42 inakuja ngapi? Inakuja ngapi? 30. Umeona? Haya, kama inakuja 30, kule tulipata miezi 12, mwaka una miezi 12. Chukua miezi 12 uzidishe mara siku 30. Inakuja ngapi? Inakuja 360. Inakuja 360. Imevuka. Imevuka? Hamna. Kwa hiyo hii mwaka kuwa na siku 360 na ni mpango wa shetani. Yaani hiyo inatuonyesha kwamba shetani alishaiba muda mwingi sana. Muda mwingi sana. Na ndio maana unaposikia kwamba tunaishi katika wakati wa rehema, ina maana muda wetu ulishaisha, muda wetu ulishaisha. Ulishaisha wa kukaa duniani. Kwa hiyo tunahitaji kujiweka tayari kwa marejeo ya Yesu, kwa sababu shetani mpango wake mkubwa ni kuhakikisha watu wasimwabudu Mungu katika siku ya Sabato na wapotee kabisa, na wakishapotea wasiokolewe. Mungu atubariki asubuhi ya pekee ya leo katika jina la Yesu. Amina. Tuombe. Asante Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kutubariki katika vipindi vijavyo katika jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Naam dada Rei, naamini tumebarikiwa kwa somo hili la maalum la asubuhi hii ya leo.
Kwa kweli tumebarikiwa sana na somo hili kutoka kwa mwinjilisti wetu Alexander Masaka.
Naam, mwinjilisti wetu Alexander Masaka, Mungu akubariki sana. Leo tumekutana Na mahesabu hapa. Kumbe hata Biblia nayo pia ina mahesabu, eh?
Kwa kweli.
Unawaambia nini sasa wanafunzi wanaokimbia hesabu darasani?
Naomba wabaki darasani waweze kujifunza hesabu.
Amina, amina. Basi wakati huu Inyonga Central iko tayari kwa ajili ya kutubariki kwa njia ya uimbaji. Basi karibuni na Mungu awabariki.
Asanteni.